Zimesalia tu saa chache na kupa fursa hii mtazamaji, nawe tutumie ujumbe unamtakia nani Krismasi njema, ama pia utakuwa unaisherehekea ukiwa maeneo gani ya Kenya. Je, ulisafiri ama ulisalia pale ulipokuwa siku za nyuma? Tusonge mbele ambapo Wakenya wametakiwa kuwajali watu wasiojiweza katika jamii wakati huu wa msimu wa Krismasi. Kwenye ujumbe wake wa Krismasi kwa Wakenya, Kasisi Dr. Dorcas Rigathi ambaye ni mkewe naibu rais Rigathi Gachagua aliutaja msimu huu kuwa wakati wa sherehe na kuwataka waumini waige neno la Mungu kwa kuwagawanya na kwa kugawana na wengine, kwani hilo linaashiria zawadi kubwa zaidi ya upendo.
Katika ujumbe wake wa Krismasi kupitia njia ya video, Kasisi Daktari Dorcas Rigathi amekumbusha Wakenya kwa njia bora zaidi ya kudhihirisha wema wao kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa wanadamu ni kuwasaidia wale wasiojiweza katika jamii.
God has made each one of us in a very special way, and especially this time. Yes, it has been a year with a difference, with too many things happening, but we are here again at the end of the year during another Christmas. I want to wish you a Merry Christmas, and as you celebrate, remember to be sharing God.
Wakati huo huo, waziri kwenye mamlaka makubwa Musalia Mudavadi amepelekea ujumbe wake wa heri njema kwa Wakenya wanaposherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Mudavadi aliohimiza Wakenya waendelee kuwa na matumaini kwa hali itazidi kuimarika mwaka ujao.
Despite the difficulties we are going through now, let's not lose hope. It is important to always keep in mind that when all seems lost, the worst we can do is lose hope.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewatakia Wakenya sikukuu njema ya Krismasi huku ulimwengu ukiadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Kwa hivyo Wakristo wenzangu, mkienda leo kwa kesha zenu kufikiria vile kuzaliwa kwake Bwana Yesu Kristo, tuombeeni kama familia.
Kalonzo alituma ujumbe wake wa heri njema kutoka nyumbani kwake Karen hapa Nairobi aliposherehekea mwaka wake wa 69 tangu kuzaliwa. Zainab Said, Dira ya Magwiji.